Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, kwa siku ya leo mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza ndani ya wilaya ya Nyamagana. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, nilitoa ahadi ya kutoa ofa. Nilitoa ahadi ya kutoa ofa, na kwa sababu nafanya kazi ya Mungu, basi kawaida ya ahadi basi huwa ni deni, na deni lake sharti yake ni kulipa. Kwa hiyo nilitoa ahadi ya kwamba nitatoa ofa kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, lakini ofa hii ninayoitoa ni ofa ambayo ni dawa mujarabu. Tunaposema dawa mujarabu, ni dawa yenye uhakika, yenye uwezo wa kuondoa maradhi ambayo ni sugu, ambayo tutayataja. Lakini sharti la kwanza katika ofa hii, nitawaomba Tanzania wasiokuwa Tanzania, na kwa unyenyekevu mkubwa sana, na hasa kwa wale ambao ni wataalamu wenzetu na kwa wale ambao wanaiga fani na wanaopesti na kukopi au wanaokopi na kupesti, yani wanaoigiza kitu alafu na baadaye kukifanyia biashara. Kwa hiyo awali ya yote ni muombe sana Mwenyezi Mungu Karimu aliyeweza kunipa taaluma hii bure, kwamba mimi natoa ofa kwa Watanzania wasiokuwa Tanzania, na hasa nikilenga sana wale watu ambao katika makundi wasiojiweza. Tukizungumza hivi ni wale ambao ni mayatima, wajane na wazee wetu. Kwa kweli ofa hii iwafikie moja kwa moja pamoja na Watanzania wote na wasiokuwa Tanzania, kwa kuweza kujinusuru na maradhi tutakayoyataja hapo. Sasa maana yangu nachokusudia kusema, wale wenzetu ambao wameingia katika fani hii, basi wakaichukua dawa hii kwa niaba ya kufanya biashara, basi namwomba sana Mwenyezi Mungu Karimu, dawa hii isiweze kufanya kazi kabisa. Kama endapo mtu atakuwa amechukua dawa hii kwa ajili ya kufanya biashara, basi dawa hii isiweze kufanya kazi kabisa. Kwa kweli namwomba sana Mwenyezi Mungu. Na kwa muda huu na rekodi nikiwa katika viwanja vya maeneo ya msikiti Masjidi Johari, nikiwa katika ofisi yangu. Hivyo namwomba sana Mwenyezi Mungu aweze kujalia basi dawa hii kama itachukuliwa na mtu kwa niaba ya kutaka kufanya biashara pate fedha, basi dawa hii isiweze kufanya kazi. Ila kama madhumuni yako itakuwa ni kuchukua dawa hii uwasaidie watu bure, na hasa katika makundi ya watu wasiojiweza, basi dawa hii iweze kufanya kazi kwa mapenzi yake Allah Karimu. Ndugu zangu wa Tanzania, ninafanya hivi si kwa maana ya kwamba mimi ni bora katika wataalamu wengine, hapana, isipokuwa kila mmoja amepewa taaluma hii na Mwenyezi Mungu na akaipokea. Sasa ni akili ya mtu na mmoja mmoja kwa nafasi yake, namna gani anaitumia akili yake kwa kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Matumizi ya akili yako yakiwa mabaya, basi unaweza ukaambulia kupata madhambi, kwa sababu utakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi kupitia taaluma hii ambayo Mwenyezi Mungu amenipa bure na kwa kurithi kwa wazazi wangu, basi ninaona ni sehemu ya kuweza kutengeneza mavuno ya thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana ninaweza kutoa ofa hii kwa Watanzania wasiokuwa Tanzania, na hasa katika makundi yote, na ukizingatia siwajui, lakini natoa ofa hii kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya hayo, ofa leo nataka kuizungumza ni kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na maradhi ambayo yamekuwa ni maradhi sugu, na dawa hii itakwenda kuwa ndiyo majibu ya maradhi hayo. Watu wengi wamekuwa na vitambi ugonjwa, na hii haijalishi ni mwanamke au ni mwanamume, haijalishi ni mtu wa namna gani, anaweza akapata kitambi ugonjwa. Tunapozungumza kitambi ugonjwa, maana yake ni yule mtu ambaye ataonekana tumbo lake limejaa, hali ya kuwa mtu huyu hana fedha, hana utajiri, lakini yeye amefuga kitambi, lakini hata yeye mwenyewe anakuwa hajui anaweza akajisaidiaje. Lakini pia dawa hii kwa wale watu ambao wamekuwa na uzito mkubwa, yani yeye mwili wake amekuwa na uzito mkubwa, kiasi kwamba ule mwili yeye mwenyewe anaona ni chukizo kwa upande wake, anaona ni chukizo kwa upande wake. Dawa hii ndiyo majibu yake. Lakini pia dawa hii kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na uric acid, yani sumu zitokanazo na vyakula. Naam. Kwa hiyo mwili wake umepoteza mwelekeo na nguvu kwa ujumla wake. Dawa hii ndiyo majibu yake. Lakini pia kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na minyoo ndani ya tumbo lao, au wana maradhi ya sefura, maradhi ya sefura, au wana chango kali, basi dawa hii ndiyo majibu yake. Watu hawa wenye mafuta mengi tumboni, lakini wenye maradhi ya mgongo na kiuno kuuma sana, dawa hii itakuwa ndiyo majibu yake. Naam. Lakini wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na typhoid kwa muda mrefu, UTI na minyoo aina mbalimbali, basi dawa hii ndugu zangu ndiyo majibu yake. Ndugu zangu, ninaomba muitumie dawa hii, lakini ikiwezekana mlete majibu, mseme katika magrupu mbalimbali kwamba ni uongo au ni kweli. Na mnapotupa majibu, mnaendelea kutupa nguvu sisi wataalamu wenu ili tuweze kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Na natumaini kwamba ninawaletea dawa ambayo ina uhakika wa kutosha na nahitaji majibu, muweze kutuletea majibu. Bahati nzuri nipo kwenye mitandao ya kijamii. Napatikana Facebook, napatikana YouTube, lakini napatikana Instagram. Wewe hata usisumbuke sana, andika Dr. Shabani Kagufa, basi utanipata. Lakini pia kama utaona hiyo haitoshi, unasumbuka sana, andika unaweza ukapiga simu kwa kutumia namba nitakazozitaja kama hivi. Unaanza na jumlisha 255 762 62 6975. Waliopo nchini Tanzania, basi unaweza ukaenda moja kwa moja kwa kuandika 0762 626975, utakuwa umenipata. Lakini tunataraji kuona majibu myalete kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini nasema hivi? Watu wamevamia fani, na kwa kweli watu wamekuwa wakitumia dawa ambazo hazina majibu. Sasa tunataka tuwaletee dawa ambazo zina majibu, kwa sababu tunapozungumza dawa asili tunazungumza tiba mama, tunazungumza tiba ambayo ni ya enzi na enzi toka kwa mababu zetu na wametufikisha mpaka sisi tukairithi. Sasa dawa hii au tiba hii ni lazima iwe na majibu sahihi, isipokuwa lazima kuwe na utaalamu wa kutosha, isipokuwa namna gani ambavyo wewe umefundishwa na ukaelewa tiba hii. Ndiyo maana tunapoleta tiba hii kwa uhakika na kwa kifua mbele, ni kwa sababu tumeirithi vilivyo, tunaifahamu tiba hii na ubora wake na faida yake. Ndiyo maana leo ninaamua kusema kwamba leteni majibu kwenye mitandao ya kijamii. Useme Dr. Kagufa, mimi nimetumia dawa hii na nimepimwa hospitali, nimekutwa na maradhi haya, lakini sikupona. Dr. Kagufa, wewe ni muongo. Basi tukipata watu watano, 10, itaonekana kuna uongo ndani yake. Lakini kama tutapata kuanzia watu wawili watatu wakathibitisha hilo kwamba wamefanikiwa, basi tujivune kwamba tiba zetu asili zina uwezo mkubwa na zinasaidia watu. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, kwa wale waliopo nchini Tanzania na waliopo nje, wewe ukiwa Marekani, ukiwa Japani, ukiwa sehemu yoyote, naamini utapata maelekezo ya dawa hizi. Lakini tunatamani kuona kwamba tutazungumza dawa ambazo ni aina mbili tofauti. Itakuwa ni dawa ya Kiarabu, lakini pia itakuwa dawa ya kiasili. Kwa hiyo wale waliopo katika nchi ya Tanzania au Afrika huku ambao kunapatikana miti hii, dawa hii wataipata. Lakini waliopo Uarabuni na sehemu zingine, dawa hiyo pia wataipata. Ndio maana na dawa zote hizi nitakazozitaja zinatibu magonjwa hayo kwa usahihi wake. Sasa hapa ndio natakiwa unisikilize vizuri. Ndugu yangu Mtanzania, sio kwa Mtanzania. Cha kwanza, nenda katafute majani ya embe, majani ya mwembe. Ile embe tunayokula, majani yake. Chuma majani ya kutosha. Alafu uende ukachume majani ya mchungwa au majani ya chungwa. Tunaelewa. Uchume majani yenye ujazo sawasawa. Yaani kama ni kilo moja na huko kilo moja, yawe kilo moja moja. Maana yake kuwe na uwiano. Lakini pata majani ya limao pia nao kuwe na uwiano. Kama ni kilo moja moja na kama nusu kilo basi kuwe na uwiano. Naam. Lakini kitu kingine kitakachofuata, nenda kajitahidi sana utafute majani haya tunayokula. Yaani utafute majani ya mboga mboga. Tafuta majani ya mboga mboga. Mboga mboga unazozifahamu kama vile mchicha, majani ya maboga vile, sawa, kisamvu vile, yani yale majani ya muhogo. Watu wa Kigoma wanasema majani ya mkoti au vikotikoti, yaani sehemu za Kongo na sehemu zingine tunaita kisamvu. Basi chuma yale majani. Sasa baada ya kuyapata haya majani, hebu yatwange pamoja vizuri sana. Twanga pamoja vizuri sana. Tunaanza majani ya embe, majani ya chungwa, majani ya limao, majani ya mboga mboga. Alafu changanya pamoja. Tengeneza hii dawa pamoja. Maana yake uipike. Nini unachokifanya? Pika lita 4. Iive kabisa. Ikishaiva ile dawa, tayari imeiva. Wewe chuja vizuri, ipua, chuja, ifunike kwanza siku ya kwanza. Siku ya kwanza ifunike, ilale tu. Lakini wakati huo umefanyaje? Huu umeandaa tangawizi. Unaitwanga ile tangawizi vizuri kama robo kilo. Twanga vizuri ile tangawizi. Twanga tu vizuri, lakini ufanyeje? Wala usiiwekee maji. Aha, usiwekee maji. Chukua tangawizi yako siku ya kesho yake, yani baada ile dawa imelala, nenda kachukua tangawizi yako, ingize mle ndani ya nini? Ya ile dawa. Kitu kingine utakachokiweka pale, chukua nusu kijiko cha nini? Cha ile amira, wengine wanaita pokeni poda, ile ambayo mnayotengenezea kuumua nini, vitumbua, mandazi, ile pale. Chukua nusu kijiko au kijiko kimoja. Siku hiyo hiyo wakati unachanganya ile tangawizi, basi weka amira yako. Ile dawa ifunike kwa muda wa siku nzima, maana yake ilale, kesho yake sasa nenda kachuje ile dawa. Utakuta ile dawa imevimba kidogo, basi ichuje vizuri. Matumizi yake, nenda kanywe nusu glasi. Nenda kanywe nusu glasi. Lakini kama ni mtu mwenye kilo nyingi kuanzia kilo 60, 70 na kuendelea, kunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Ndugu yangu, ukitumia dawa hii asubuhi, mchana na jioni, ima siku hiyo hiyo au kesho yake, kama unakwenda kujisaidia katika choo, basi kama wewe hutojali, nenda ujisaidie sehemu ambayo unaweza ukaona kinyesi chako kile, uangalie kinyesi kinavyokuja, kinakuja kikiwa katika hali gani. Kutakuja harufu mbaya sana, au wakati mwingine utaona vitu vya maajabu. Kama ulilishwa sumu utaziona. Kama wewe ulilishwa dawa za mapenzi, naam, zilizoganda katika sehemu yako ya tumbo utaziona. Majibu utakuwa nayo wewe. Lakini pia kama utakuwa na minyoo itatoka. Naam, nadhani hiyo ni katika sehemu ya dawa zile ambazo tumezungumza za kiasili. Lakini kwa wale walioko Arabuni, Marekani, Japani kule watatumia dawa ya namna gani? Maanake hizi dawa tulizosema inawezekana huko hawezi wakazipata, kule walipo kwao hawezi wakazipata. Sasa na wao tunahitaji kuwasaidia, watumie dawa gani? Sasa naomba utege masikio ndugu yangu, kwa sababu klipu zangu nataka zisiwe nyingi sana na dakika 12. Nenda kanunue habati soda, Warabuni inapatikana sana, Marekani kule inapatikana, maeneo ya pale Norway pale inapatikana pale. Naam, lakini pale Japani inapatikana. Baada ya kununua hii habati soda ya unga, nenda kanunua habati soda ya unga, lakini ununue halititi ile kopo nzima, changanya kwenye habati soda. Habati soda hii tunaikusudia, nenda katengeneze robo kilo, robo kilo nzima. Basi chukua ile halititi, changanya ile kopo nzima ya halititi ndani yake. Nani? Lakini Sanmaka, kanunue Sanmaka, uweke vijiko 5. Sanmaka weka vijiko 5. Sanmaka nenda kaweke vijiko 5. Lakini sasa baada ya kufanya hivyo, kuna kitu gani kingine ambacho utakachokwenda kufanya? Naam, andaa maji ya limao. Limao zinapatikana sehemu yoyote. Andaa maji ya limao hata kama ni vijiko 10 au kamua limao 10. Naam, limao ambazo zitakuwa na maji ya kutosha. Changanya pamoja. Sasa dawa hii nenda kapike vizuri, upike pamoja iive lita 4. Naam, baada ikishaiva hiyo, kitu ambacho utakachochanganya mle ndani yake ndugu zangu ni mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni, kuna ile milmizi mafuta ya zaituni nikuelekezeni. Naam. Kuna haya mafuta ya zaituni. Chukua haya mafuta ya zaituni, haya. Mafuta ya zaituni yenye ujazo wa kiasi hiki, changanya ndani yake. Changanya mafuta ya zaituni hayo. Sasa pika hayo maji ya lita 4. Pika hayo maji ya lita 4. Alafu ipua, acha ipoe. Ikishapoa, kesho nenda kaweke amira. Ile pokeni poda ile, nenda kaweke kijiko kimoja. Kaweke kijiko kimoja, alafu acha ilale tena. Kesho nenda kachuje dawa yako, utakuta imevimba kiasi fulani.
Kumbuka hii dawa itakuwa ni kali. Kumbuka hii dawa itakuwa ni kali. Anza kunywa nusu glass asubuhi, mchana na jioni. Alafu nahitaji unipe majibu yako, Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania. Nimetoa dawa hii bure na Allah ananiona hapa nikiwa masjidi, na naamini mnasikia adhana. Kwa hiyo ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na baraka zake, dawa hii niliwapa Watanzania wasiokuwa Tanzania iweze kuwa ni shifaa, iweze kuwa ni matibabu katika miili yao. Wakipona wao, basi mimi nitapata thawabu, lakini wakipona wao, kazi yangu itasonga mbele, na naamini nitafanikiwa, kwa sababu lengo ni kusogeza taaluma hii mbele ili iweze kufika mbali. Ndugu zangu, nisiwachoshe kwa maklipu mengi. Kama haujaelewa, basi piga simu kwa namba hizo nilizozitaja niweze kukuelewesha. Lakini hizo hizo namba nilizozitaja utanipata WhatsApp, yaani 0762 6269 75 unapatikana WhatsApp. Kwa walioko nje jumlisha 255 jumlisha 255 762 62 6975 utanipata WhatsApp. Kama hujaelewa uniulize nikueleweshe. Ndugu zangu wa Tanzania sio kwa Tanzania, wito wangu kwa heshima kubwa sana na kwa mapenzi makubwa, hii dawa niweza kuwaonyesha, naomba muitumie. Lakini hii dawa niweza kuwaonyesha, najua tuna vijana wetu wako nchi mbalimbali, hebu tuwatumie klipu zetu waweze kusikiliza, waweze kujisaidia. Maanake haya maradhi tuliyoyasema na mengineyo yote yaliyomo ndani ya tumbo la mwanadamu na maradhi mengine ambayo yamejificha, dawa hii itasaidia sana. Kama wewe ulirogwa sihiri, dawa hii itakusaidia. Kwa nini? Inawezekana wewe ukaacha kumwambia, lakini akatumia gharama kubwa sana kujitibu. Sasa ukimwambia vifaa hivi au dawa hizi tunazosema zinapatikana kwa gharama ndogo sana, atajitibu kwa gharama nafuu. Sasa ni vizuri sana ukazisambaza klipu hizi zikamfikia Mtanzania yoyote anayekuwa Mtanzania. Lengo ni kusaidiana. Leo chini ya jua tunapita. Ndugu zangu wa Tanzania, hata kama ungefanya husuda namna gani, leo dunia hii unaiacha. Walikuwepo wazee wetu waliishi miaka 500. Naam, lakini na kuendelea. Leo wako wapi? Leo wako wapi ndugu zangu? Leo tunaofa miaka 70, wewe unaofa. Tunaishi muda mfupi sana hapa chini ya jua. Sio sehemu ya kujivunia, ni sehemu ya kusaidiana na sehemu ya kutenda wema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kwa mapenzi makubwa na sio kujifaharisha, hapana, ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu na ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwajali sana mayatima na wasiojiweza, wazee wetu hawa waliotumikia mataifa yetu, tuwajali sana. Leo kama Tanzania wasingekuwa wazee wetu tusingeikuta. Kwa hiyo wametumikia nchi yao na ndiyo maana leo tumeikuta. Kwa wale asiyekumbuka history, waulize mwaka 74 operation wakati wa vijiji, wa kupanga vijiji vya ujamaa. Sisi vijana hatukuwepo, vijana wengi hawakuwepo. Wazee wetu walipasua barabara kwa kutumia mikono yao. Kwa hiyo wametumikia nchi yao, wametumikia mataifa yetu. Kwa hiyo kwa kivyovyote vile wa kuwasaidia ni sisi watoto wao. Ndugu zangu, baada ya hapo naomba kwa mapenzi makubwa sana, na we kama unanipenda kwa kazi nayoifanya, nenda ka subscribe. Sio vibaya sana ukaingia YouTube lakini ukaona yale maandishi mekundu ukabonyeza kwa kusubscribe. Naamini pia na wewe utakuwa umenipa ushirikiano mkubwa sana. Ndugu zangu, leo watu wacheza mziki leo akitupia tu nyimbo yake watu wanasubscribe mamilioni. Itakuwa mimi ndugu yangu nakuletea tiba nyumbani kwako, unashindwa kweli kuingia kwenye mtandao pale YouTube na kusubscribe tu na kwa kunipa nguvu, lakini pia ukanipa taarifa zako unaendeleaje, kwa mapenzi makubwa. Baada ya hapo, ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuweza kuzungumza, lakini sipokuwa niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kunipa uhai, lakini nawashukuru sana wale ambao wanafuatilia vipindi vyangu kwa kweli na wanaendelea kunipa moyo. Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini pia lazima niwashukuru viongozi wangu wa serikali kwa kweli kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amani haiwezi kuja tu kwa maneno, amani inakuja kwa kuitumikia. Kwa hiyo viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana. Tusipowaombea mbele ya Mwenyezi Mungu awaepushe na mahusuda na mabalaa, basi pia tutakuwa tujatenda jambo la maana. Lakini pia ni wakati wa kuwaombea viongozi wetu wa dini mbalimbali kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuendelea kudumisha amani. Naam, lakini kwa sababu wanatupatia uzima wa moyo kwa kutufikishia mambo mbalimbali ya kiroho. Mwenyezi Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Baada ya hapo niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, na hapa leo tukiwa katika ofisi yetu ya ndani ya wilaya ya Nyamagana katika kata ya Butimba.
Naam, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awajalie kheri inshallah.